Wanaume mtaendelea kufia gesti kama msipoyatambua haya. Inawezekanaje unajua kwamba mishipa yako imesinyaa au imeziba, halafu wewe unachukua binti mdogo mdogo unampeleka hoteli, unakwenda kufanya naye tendo la ndoa huku ukiwa umetumia dawa za kubusti? Kwa nini unabusti nguvu za kiume wakati unajua mishipa yako imesinyaa? Yaani unataka damu ikimbie kwa kasi kwenye mishipa ambayo imesinyaa. Kwa nini usitengeneze kwanza mishipa iwe vizuri ili damu iweze kuflow vizuri, uweze kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa? Kwa sababu uume ili uweze kusimama imara unahitaji mzunguko wa damu mzuri. Kwa hiyo unapotumia dawa za kubusti, maana yake unataka damu ikimbie kwa kasi. Sasa mishipa yako imesinyaa, damu itakimbiaje kwa kasi kwenye mishipa ambayo imesinyaa? Unachotakiwa kufanya ni kupata utaratibu mzuri wa kuboresha ile mishipa ambayo imesinyaa. Labda ulikuwa unafanya masturbation zamani, au umekuwa unakula vyakula vya hovyo, mafuta yamejichakata, yamejirundika kwenye mishipa midogo midogo ya kwenye uume, damu inashindwa kutembea vizuri. Kwa hiyo tumia dawa ambazo zitakusaidia kwenda kuyeyusha yale mafuta, kuunda upya seli zilizokufa ili ile mishipa iweze kuwa imara, hata damu inapoflow ina flow kwa nafasi. Sasa wewe unachokifanya unatumia dawa za kubusti, yani unakwenda kubusti damu ikimbie kwa kasi wakati mishipa hujaitengeneza. Ndio maana inafika wakati unasikia mwanaume fulani amefia gesti. Utakufa gesti ndiyo, kwa sababu damu inakimbiaje kwa kasi? Maana yake una overdose ile mishipa, kwa sababu hata mishipa yenyewe ina speed limit. Kuna kiwango maalum cha damu ambacho kinatakiwa kutembea. Kwa hiyo unapobusti kwa nguvu, nini kinatokea kama sio kufia gesti? Kwa miaka mingi sana nimekuwa nikiwasaidia wanaume wengi sana kuboresha mfumo wa uzazi, kuboresha mbegu za kiume, kuboresha mahusiano. Kwa hiyo kama unahitaji kuboresha mfumo wako wa uzazi uwe imara kwenye tendo la ndoa, lakini pia uwe na mbegu zilizo bora, uweze kumbebesha hata mwanamke ujauzito, wasiliana na daktari wako ambaye unamwamini akusaidie, au tunaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, nikukaribishe ofisini kwangu, tukae kwanza mezani, tuzungumze kwa upana, tuichambue changamoto yako kinagaubaga, ili tujue ni nini chanzo cha tatizo, ili tuondoe chanzo cha tatizo, ili tatizo liishe moja kwa moja na lisijirudie. Karibu sana ndugu yangu.